Mombasa inashuhudia msimu wenye shughuli nyingi kuliko awali ama ikilinganishwa na miaka ya awali. Hoteli na fukwe zimefurika furifuri, watalii wa ndani na wale wa kimataifa, huku viwango vya uhifadhi wa vyumba vikiripotiwa kuwa juu sana. Mwanahabari wetu Fatma Bugu anaripoti kutoka Mombasa.
Shamra shamra za msimu wa sikukuu zimetawala pwani ya Kenya kuanzia fukwe za Nyali na Bamburi hadi mtaa wa Old Town Mombasa inazidi kunoga. Maelfu ya watalii wamefika kupumzika na kusherehekea msimu wa sikukuu. Wamiliki wa hoteli wanasema sasa wanafanya kazi kwa kiwango cha juu zaidi mwaka huu ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
Tumekuwa na mauzo mengi, tumeenda katika masoko mengi kujaribu kuweza kuuza na kurai wageni kuweza kuja katika eneo letu la pwani. Tumekuwa vile vile na kampeni ya kuweza kufungua anga, jambo ambalo linachangia pakubwa sana idadi ya wageni ambao tunapata hapa pwani.
We project a good occupancy because mainly I will attribute it to the Sarit Center Expo, which markets this destination.
We have seen growth and we are going to register significant growth in tourism arrivals and even domestic bed occupancy.
Watalii wa humu nchini, wale wa kutoka mataifa mbalimbali, ndio wamechochea ongezeko hili. Familia nyingi za Wakenya zimefika kwa mapumziko, huku watalii kutoka Ulaya, Marekani, Mashariki ya Kati na Afrika Mashariki wakiendelea kuwasili. Ili kukidhi mahitaji, shirika la reli la Kenya limeongeza treni ya ziada ya Madaraka Express kuanzia tarehe 8 Disemba mwaka 2025 hadi tarehe 5 Januari mwaka 2026. Wadau wa utalii wanasema Mombasa inaendelea kuwa kivutio kikuu kutokana na usalama ulioboreshwa, vifurushi nafuu vya likizo na kuongezeka kwa imani katika sekta ya utalii.
I want to assure the people that they can have a very festive season free of incidents. We have a high number of tourists, both local and international. I want to appeal to them that they should come to Coast.
Kadri heka heka za Disemba zinavyoendelea kupamba moto, wadau wa utalii hapa Mombasa wanasema hali hii inaonyesha imani mpya katika sekta ya utalii nchini na matarajio mazuri kwa mwaka unaokuja. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.